Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa vipindi vyetu pendwa vya Usiku wa Mahaba. Langu jina ni Love D, lakini kabla sijaenda mbele nikukumbushe wewe mtazamaji wa Love D Online TV kuweza kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata vipindi vitamu vya Usiku wa Mahaba. Tunaendelea na mwendelezo wetu wa vipindi vyetu pendwa vya Usiku wa Mahaba na fulani ya heshima fulani, yani kwanza unatakiwa ujishushe. Mambo poa, vipi? Safi. Naitwa fulani fulani, mwenzangu naitwa nani? Naitwa fulani. Hata akikataa kujitambulisha isikushughulishe sana, endelea. Thamani kwa na maongezi na wewe ya kikazi, nilikuwa naomba nipatie namba yako. Kwa hiyo ukishazungumza hivyo, inawezekana dili la hela, inawezekana hivi, yani kuna vitu utaanza kumpa mawazo kidogo, labda ngoja nimpe nisikie hiyo dili, umesikia? Kwa hiyo usianze tu kumkurupukia mimi nimekupenda na nini, akikuangalia chini mpaka juu anakuja kugundua huyu mimi anifai kwa muda mfupi. Unajua wanawake huwa wanamsensi mwanaume kwa muda mfupi sana, unampatia majibu, huyu mlala hoi atanisaidia nini, atanipa nini? Yani kuna hali fulani ya kudharaulika hapo itaanza. Kwa hiyo tumia experience yako, tumia upole, unyenyekevu, tumia kujishusha. Yani pale ni kama unaomba kazi. Unasikia? Ushawahi kwenda kuomba kazi kwenye kampuni fulani, kuna hali fulani ambayo unakuwa nayo. Utakapoipata kazi na kuna hali fulani unakuwa upo tofauti na vile ulivyoenda. Kwa hiyo unaona bali ya ficha makucha, saizi ndio makucha yake ameyatoa. Kwa hiyo utakachokifanya kwa mtoto wa kishua, jitahidi kuwa mnyenyekevu, kuwa mpole, afu kupenda kujishusha thamani nyingi, yani unajifanya kama mtu fulani hivi, kama unaongea na malaika. Ili lengo ni wewe, lengo kumpata yule mtoto wa kishua. Kwa hiyo utakapomtongoza kwa heshima, anaweza kukukubalia kwa ajili ya heshima. Kijana ana heshima, acha nimtunuku hata mara moja. Kwa hiyo kitendo cha yeye kufikiria kukutunuku mara moja, na wewe sasa usipuuze, fanya kitu kizuri, fanya mapenzi kweli ili umteke, kwa sababu huna hela, huna pesa, muonekano pengine huna. Sasa tumia sasa hicho ambacho uko nacho, tumia ili uweze kumteka mtoto wa kishua. Utakapomwomba namba ya simu, usiwe na haraka ya kumtafuta zile shobo. Unajua watoto wa kishua au watoto wa kimaarufu au watu maarufu waga hawapendi kushobokewa sana, watu kitu ambacho hawajui. Ukimshobokea sana anakuona kama wewe njaa nyingi nini, kuna hali fulani ya kuingilizia dharau. Kwa hiyo utakapofika hiyo hatua mpata namba, usimtafute. Jifanye unaweza ukajiweka, ukaiweka tu namba ya simu hata wiki ndio nilikuwa busy na kazi nini, I'm sorry, sio nini, unaona zile naomba unisamee. Kwa hiyo leo naomba tuongee kidogo, hivyo mtachat chat, na zingatia sana katika kuchat, kwa sababu wanawake wengi huwa wanazingatia maongezi ya mwanaume sana. Katika kuchat mtu anakusoma tabia yako, na katika kuongea vile vile mtu anawahi sana kusoma tabia kwa muda mfupi tu, kwa sababu jinsi ulivyo wewe haujifichi, mtu anajua kabisa kwa maongezi haya huyu mtu ni mtu wa design fulani, mtu wa design fulani. Kwa hiyo utakapokuwa una chat, jitahidi sana kuchunga uchatiji wako, yani usipende maswali mengi. Kuna maswali mengine ukiwa unauliza uliza mtu anaona niuliza hivi. Kwa hiyo unazidi na yeye kumpa maswali zaidi na zaidi. Wewe omba appointment ya kukutana naye tena kwa mara ya pili. Kisha muomba, kutana naye, kisha kubaliana siku ya kwenda kuonana naye. Usivunge, unaenda lafulafu tu rafiki yangu, eh? Fanya kama ile siku ya kwanza mlikutana, kama ulikuwa emergency, kama ulikuwa kwenye kazi fulani. Kwa hiyo hapo sasa unapotaka kwenda kuonana naye, hebu jikoki kiasi. Kuna mwingine anaenda kuonana naye tu kurupu tu, yani mradi tu, unajikuta unaweza ukapoteza point dakika za mwisho kabisa, unapoteza point. Ushanielewa? Jikoki, pendeza, vaa nguo kako kazuri, koga ka perfume safi, eh? Afu hata uongeaji badilika. Kuna uongeaji wa mtu maskini na kuna uongeaji wa mtu tajiri. Tajiri hanaga maneno mengi, sikufichi. Lakini mkute mtu hana kitu maskini, maneno nataka nikuoe, nataka hivi. Wewe umekutana na mwanamke tu for the first time, unaanza kuongea maneno mengi, unataka muoe, mara nataka nizae na wewe, mara hivi. Maneno yanakuwa mengi kwa muda mfupi. Mtu hamjazoeana, mtu hamjajuana, hamjasomana tabia, yani wewe tayari umeshafika kwenye ndoa na kwenye mtoto tayari. Inakuwa mtu anakuona kama muongo, muhuni. Kwa hiyo tajiri au mtu ambaye anataka kutoka na mtoto wa kishua au mtu maarufu hana maneno mengi, maneno mawili vitendo mia ndio inavyotakiwa sana. Ukuta mtu mwingine Akianza kuongea, ataongea, ataongea, inakuwa inaleta maana mbaya. Mtu anaweza kukudharau afa na kuchoka haraka, anaona kajamba nani mimi huyu, hapana, si type zangu. Lakini ukijiweka, uongeaji pia unaweza ukasababisha huna hata mia, uongeaji wako pia unaweza ukakubeba, ukajikuta unatoka hata na Lulu Diva, unajikuta unatoka na Hamisa Mobetto, unashangaa tu kwa uongeaji wako tu, jinsi ulivyojiweka, muonekano wako pia unaweza kusababisha ukatoka na mtu mwenye mane, mtu mwenye muonekano pisi kali, watu kapende ya nini? Kumbe the way ulivyo, umejiwekaje? Sasa mimi niishie tu hapo kwa leo, japo kwa ufupi, ili somo ni pana sana, nitaendelea katika kipindi kingine kulidadavua ili mtu ambaye hajanielewa vizuri anielewe vizuri. Nitafute mitandao yote ya kijamii, natumia LoveDTZ, YouTube LoveDTZ, Instagram LoveDTZ, TikTok LoveD msanii. Jamani, naimba, naigiza, nafanya comedy, nahitaji support zenu wa Tanzania. Ingia YouTube, bonyeza neno subscribe, andika LoveDTZ kisha bonyeza neno subscribe ili kusapoti mziki mzuri, kusapoti kazi nzuri, mambo mazuri yanakuja. Thank you.